Ni mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara VPL katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Azam FC matajiri wa jiji la Dar es Salaam dhidi ya Yanga. Yanga wakiwa wanaingia katika mchezo wa leo wakiwa wageni wa Azam FC.
Uliotoka kuisikia ni sauti ya Baraka Mpenja kutoka uwanja wa Taifa akikuletea matangazo ya moja kwa moja kati ya mtanange wa Young Africans na Azam FC. Bwana, ukiangalia katika msimamo wa ligi Young Africans iko nyuma ya Azam kwa pointi karibia 2. Ukiangalia Young Africans na Azam mwisho kukutana, Young Africans ilifungwa bao moja ambalo walijifunga wenyewe na beki wao. Bwana, ukiangalia takwimu ya haraka haraka toka 2019 mpaka 2020, Young Africans imecheza mechi 29, alama 55, nafasi ya tatu, magoli ya kufunga akiwa 33, magoli ya kufungwa 21, sare 10, vipigo 4, clean sheet ya 14. Mechi zilizosalia kama ni mechi 6 hivi. Ukiangalia Azam FC pia imecheza mechi 29, alama 57, nafasi ya pili, magoli ya kufunga 42, magoli ya kufungwa 23. Magoli ya kufunga ni mengi, magoli ya kufungwa ni mengi na magoli ya kufunga pia ni mengi, tofauti ya Young Africans. Sare ikiwa na 8, vipigo 8, Young Africans ina vipigo 4, Azam ikiwa na vipigo 8. Clean sheet ya 16 ikiwa Yanga ina clean sheet ya 10 na 14. Mechi za mwisho zimebaki 6. Yanga na Azam zilikutana mara ya mwisho tarehe 23, hadi hivi sasa Yanga ikishinda mara 8 na Azam imeshinda mara 8, sare mechi 7. Ikiwa mechi ya mwisho ilikuwa tarehe 15 Januari 20, Yanga ilidundwa goli moja ambayo ilijifunga yenyewe. Leo je, itakuwaje hapo uwanjani? Tunakusubiri wewe mtazamaji uje utoe comment baada ya hii mechi kuisha. Ukiangalia pia ushindi wa Yanga na ushindi wa Azam kila wanapokutana zinafanana na wamekutana mara 30. Ukiangalia sare wote ni 7-7. Azam wamefunga jumla ya magoli 31 huku Yanga wakifunga mabao 30. Utakuwa mchezo wa kabambe ambao unaonesha kabisa Young Africans na Azam FC watakuwa wamepaniana kwa kiasi kikubwa. Ukiangalia safu ya ushambuliaji kwa haraka haraka kwa Young Africans itakuwa inaongozwa na David Moringa, mshambuliaji. Juma Abdul leo atakosekana na nafasi yake itakuwa ya Deus Kaseke. Ukiangalia Bernard Morrison ataanzia nje benchi ambayo Ditram Nchimbi atacheza winga leo. Bana, ukiangalia kabisa moja kwa moja hii mechi inaonekana ni mechi ya kuvutia sana na ni mechi ambayo itakonga mioyo ya mashabiki na ni mechi ambayo ilikuwa ikisubiriwa baada ya ile mechi ya mwisho ambayo Yanga walipigwa na Azam bao moja. Ukiangalia lakini lineup ya Yanga moja kwa moja utaangalia kuna Metacha Mnata, kuna Deus Kaseke, kuna Jafari Mohamed, kuna Juma Makapu, kuna Kelvin Yondani, kuna Faisal, kuna Balama Mapinduzi, kuna Haruna Niyonzima, kuna David Moringa ambaye atakuwa na safu ya ushambuliaji ambaye ndo ataiongoza, kuna Ditram Nchimbi, kuna Patrick Siboma. Na ukiangalia katika akiba kuna Shikalo, kuna Paul Godfrey, kuna Ali Mtoni, kuna Makame, kuna Morrison, kuna Ngasa na Ipe. Bana, ukiangalia lineup ya Yanga bana ni kama imepania sana kuishusha Azam FC, na ukiangalia kabisa hii mechi itakuwa ni mechi ya mvutano kati ya hizi timu kubwa katika VPL, na ni timu ambazo zinagombania nafasi moja ili mmoja ambaye atakayeweza kupanda juu na kumshusha mwenzake. Bwana, hebu tuangalie hapa uwanja wa Taifa patachimbikaje, na zikiwa ni dakika chache tu hii mechi kuanza. Na sasa ukiangalia ni moja kwa moja taratibu zote kama sheria na serikali ilivyotangaza kwamba tujaribu kutakasa mikono kila tunapoingia uwanjani, pia tujaribu kuvaa barakoa ili tuendelee kujikinga na gonjwa hili la la COVID-19. Bwana, ukiangalia lakini katika takwimu, ukiangalia hizi mechi zote Sole, Azam na Young Africans zimecheza ni mechi 29, lakini tofauti yao kubwa ipo katika alama za pointi, na pia tofauti yao kubwa ni katika magoli ya kufungwa na kufunga, ikiwa Yanga imefungwa magoli machache zaidi kuliko timu ya Azam. Alafu ukiangalia pia takwimu nyingine, ukiangalia magoli ya kufunga kwa Azam ni mengi kuliko magoli ya kufunga kwa Young Africans. Ukiangalia kitu kingine, sare kwa Azam, sare ni 8, ambayo Young Africans bado pia inakuwa ina sare kubwa, ina sare kubwa kwa kiasi kikubwa kuliko Azam. Ukiangalia pia vipigo kwa Azam, ukiangalia Azam pia vipigo viko juu zaidi ya Young Africans. Hii takwimu bado inatuonyesha kabisa hizi timu ni kama bado zinawiana kabisa, na hata kama zitakapokutana manake mechi itakuwa nzuri na itakuwa ni mechi ya kutulia, ili mradi kila mtu apate pointi tatu muhimu ili aweze kuendelea kufanya vizuri katika VPL. Bwana, ukiangalia pia Young Africans ni timu ambayo imetoka ku draw siku si chache, na ni timu ambayo imekuwa na matokeo ambayo sio mazuri, lakini ukiangalia mechi za mwisho mwisho za timu ya Azam ni mechi ambazo imefanya vizuri. Sasa ukiangalia Young Africans itakuwa na kibarua kigumu sana kwa Azam, na ukiangalia pia Young Africans inahitaji sana msuli wa kutosha ili kuweza kuishusha Azam kutoka nafasi ya pili na kuja nafasi ya chini, ili yenyewe imsogelee mnyama Simba ambaye anatembea kileleni saa hizi na hakuna timu yoyote ambayo inamkaribia kwa pointi. Na hivi siku si chache yawezekana Simba Sport Club yawezekana siku si chache Simba Sport Club ikaweza kutangaza ubingwa kutokana na mechi ilizobaki nazo na pointi ilizonazo sasa. Lakini pia tunakukumbusha pia uendelee kucheki channel yetu na kusubscribe kwa kuendelea kukupa takwimu tofauti tofauti na matokeo tofauti tofauti yatakayoendelea kutokea hapa uwanjani, tukiendelea kusubiria hichi kipute kianze muda si mrefu, na zimebaki ni dakika chache, watu wanaendelea kuwepo uwanjani ili kuendelea kucheki ni jinsi gani wamepania hii mechi ili waweze kutambiana hapa mashabiki. Ukiangalia mashabiki wa Young Africans ni mashabiki ambao wamekuwa na huzuni mara kwa mara, ni mashabiki ambao wamekuwa wakiwa na furaha tu ya muda mfupi ambayo inakuja na kupotea, tofauti na mashabiki wa timu nyingine kama Simba. Hilo pia linawia vigumu kwa timu ya Young Africans kuendelea kufanya vitu vizuri zaidi ili kuendelea kufurahisha mashabiki. Tuendelee kucheki hii mechi ya leo hapa na tuangalie ni jinsi gani Young Africans itaweza kuwatoa mashabiki wake kimasomaso ili iendelee kufanya vizuri na kuhakikishia mashabiki wake hata kama haitachukua ubingwa itakuwa katika nafasi nzuri ambayo mara ya mwisho itajiweka katika nafasi nzuri, maybe ije ishiriki hata michuano ya kimataifa. Bana, ukiangalia Young Africans pia ni timu ambayo kwa sasa ni timu ambayo inafanya usajili, na ukiangalia kuna usajili tofauti tofauti uliofanya huko Burundi, na inaendelea kuimarisha kikosi chake. Kwa hiyo tunaona kabisa Young Africans kutokana hata kama mechi ya leo ikiwa ngumu kwao, ina maana bado wanajipanga kuchukua ubingwa kwa mwakani. Bana, tuendelee kucheki na kama huja subscribe usubscribe na ushare na ucomment hapo, uniwekee comment zako hapo, tuangalie ni jinsi gani kipute cha leo kitakuwa. Na kama unaendelea kucheck channel yetu, tutakuletea muda mfupi lineup ya Azam Sport Club. Bana, endelea kuicheck channel yetu na uendelee kupata mambo mazuri zaidi, uendelee kushare, kucomment na kulike kwa taarifa mbalimbali zinazotokea katika channel yetu. Line up ya Azam Sports Club ni kama ifuatavyo. Ukiangalia imesheheni wachezaji kama Benedict Haule, Abdul Omar, Salmin Hoza, Oscar Masai, Abdal Hel, Frank Domayo, Id Selman, Salum Abubakar, Andrew Simchimba, Richard Joe na Idi Kipangwe. Bana, endelea kucheck channel yetu na kubonyeza like na ushare, na kama huja subscribe na kukumbusha tu subscribe, bonyeza alama ya kikengele hapo pembeni ili upate kuendelea kupata taarifa zetu muhimu. Asante. Bana, endelea kuenjoy soka ya VPL hapa Tanzania. Asante. Ili kupata taarifa zetu bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kikengele hapo pembeni.
Oh yeah.
Asante. Karibu Truth Online TV.